Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika mwendelezo wa kuuliza maswali na nafahamu tuko kwenye kambi la malezi katika mji wa Bariadi, palipokusanyika vijana kutoka matawi tofauti tofauti, matawi ya Simiyu, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Alhamdulillah, ushirikiano umetoka kutoka matawi zaidi ya 20, alhamdulillah, na wamejiandaa huko nyuma na wanajiandaa walipofika hapo vizuri kwa maswali na majibu. Ili kundi tunawauliza maswali. Kabla ya kuuliza maswali, ninawaomba wajitambulishe.
Kwa majina ni Juma Magumba kutoka tawi la Magumu.
Kwa majina naitwa Musa Njile kutoka katika tawi la Nangai.
Kwa majina naitwa Amiri Kiru kutoka tawi la Ntobo.
Kwa majina naitwa Hamisi Mtakana natokea tawi la Ntobo.
Sasa tunawauliza maswali. Lini Mheshimiwa Dr. Abdul Salam, mshindi wa zawadi wa Nobel Prize, alizuru Tanzania?
Mwaka 1984.
Katika nchi ya Tanzania madarasa ya walimu Jamia Ahmadiyya yalianzia lini na wapi?
Mnamo 1983 mjini Morogoro. Ingawa walimu walitayarishwa tangu 1970. Katika siku hizi jamii inafanyika katika jengo kubwa huko Kihonda, Morogoro.
Nani alikuwa sadr wa kwanza wa Majlis Ansarullah Tanzania?
Bwana Osman Makupa katika mwaka 1990 hadi 2002.
Nani alikuwa sadr wa kwanza wa Majlis Khuddam al-Ahmadiyya Tanzania?
Bwana Abdalla Mambo Mshenga mwaka 1989 hadi 1994.
Nani alikuwa sadr wa kwanza wa Lajna Imaillah Tanzania?
Bi Sofia.
Bi Safia mkewe Mzee Rashidi Msabaha.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.